27, 2018. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadhamini, wakufunzi, wakuu wa taasisi mbalimbali, viongozi wa YOPOCOD, viongozi wa kampeni ya Binti Amka Tanzania, wajumbe wa kamati ya fedha na maandalizi, ndugu mabalozi wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Habari za mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu viongozi na ndugu mabalozi, nitumie fursa hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika hapa tukiwa wazima wa afya tele. Pili, tunapenda kukushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika siku hii, na pia tunakukaribisha sana ushiriki pamoja nasi katika siku hii muhimu ya kusikiliza mafanikio yetu pamoja na changamoto mbalimbali tunazozipata katika uendeshaji wa kampeni yetu hii ya Binti Amka Tanzania. Tatu, tunawashukuru wakufunzi wetu makini na wageni wetu waalikwa na viongozi wa shirika la vijana Tanzania la YOPOCOD kufanikisha maandalizi ya shughuli hii pevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu viongozi, ndugu mabalozi na ndugu mabalozi wa Binti Amka Tanzania. Binti Amka Tanzania ni kampeni mahususi inayolenga kumsaidia mtoto wa kike Tanzania kufikia malengo yake kielimu, kiuchumi na kisiasa. Kampeni hii imeasisiwa na viongozi wakuu wa shirika la vijana Tanzania YOPOCOD lenye makao makuu mkoani Mbeya na matawi yake mikoa mbalimbali ikiwemo Singida, Njombe na Dar es Salaam. Kama timu waliibuka na wazo la kumkomboa mtoto wa kike Tanzania baada ya kubaini kwamba watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana wakati wa kupigana kufikia malengo yao. Binti Amka ni jina rasmi la kampeni yetu Binti Amka Tanzania. Kwa kifupi, balozi wa kampeni ya Binti Amka ni mtu yoyote aliyekubali kuwa tayari kusimama kidete kuhakikisha mtoto wa kike Tanzania anafikia malengo yake kielimu, kiuchumi na kisiasa. Wajibu wa balozi wa Binti Amka nchini Tanzania ni pamoja na kukubali kuwa sehemu ya watu waliojitoa kusaidia watoto wa kike. Pili, kukubali kufanya kazi na shirika letu kupitia kampeni hii. Tatu, kuwajibika kusema uzuri wa kampeni kwa namna yoyote bila kuogopa. Nne, kushiriki mikutano yote ya mabalozi wakuu bila kubaguliwa. Tano, kukubali kutoa mchango wake wa hali na mali kufanikisha kampeni yetu. Pia kuingia mahali popote na kusema ukweli kuhusu hali ya mtoto wa kike Tanzania. Tena anapaswa kufanya utafiti na ripoti mbalimbali kuhusu hali ya watoto wa kike Tanzania. Na mwisho, anapaswa kuunda vikundi mbalimbali vinavyolenga kumsaidia mtoto wa kike Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili mtu awe balozi wa kampeni ya Binti Amka anapaswa awe na sifa hizi: awe tayari kufanya kazi, awe na akili timamu na hamasa ya kujitolea kusaidia watoto wa kike Tanzania, awe Mtanzania mzalendo mwenye uchu wa maendeleo ya jamii. Kuna changamoto nyingi zinazoathiri watoto wa kike Tanzania zilizopelekea kuunda kampeni hii Binti Amka Tanzania. Baadhi ni kama ndoa na mimba za utotoni, mfumo dume wa familia, manyanyaso kwa baadhi ya mabinti kutoka kwa walezi wao na kukosa haki zao za msingi ikiwemo elimu na ajira ngumu za utotoni. Na chanzo cha haya yote kwa mtoto wa kike yaweza kuwa ni wazazi au walezi, marafiki au jamii inayomzunguka. Hali ngumu ya maisha kiuchumi. Tumefanikiwa kupata mabalozi wasiopungua 50 kwa mkoa wa Dar es Salaam na mabalozi wasiopungua 200 mikoa mingine.
Nisaidie jamani. Naombeni msaada mwenyekiti.
Tumefanikiwa kufanya uchaguzi wa viongozi wakuu wa kampeni yetu kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Nisaidieni 200. Mwenyekiti, nisaidie 200.
Viongozi waliochaguliwa ni Madam Happiness Swai kama Region Project Coordinator, Madam Upendo Minja kama Project General Secretary, Pamoja na Madam Betha kama Regional Project Finance Manager na Madam Happiness Emmanuel Bakunza kama afisa wa mawasiliano na mipango.
Wewe dada, nisaidie 200.
Tumefanikiwa pia kuwatembelea na kuwasaidia watoto wa kituo cha watoto waliookolewa katika mateso na manyanyaso kwa mkoa wa Mwanza. Tumefanikiwa kufungua mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Blogspot ili kuhabarisha jamii kuhusu hali ya binti zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, si hayo tu, pia tumefanikiwa kufanya tafiti mbalimbali kuhusu hali na maendeleo ya mtoto wa kike. Tukagundua kuwa kwa mujibu wa shirika la watoto duniani UNICEF, tumekuwa na ongezeko kubwa la mimba mashuleni kutoka 23% hadi 26%. Yaani takribani watoto 8,000 hapa Tanzania kila mwaka hukatisha masomo kwa ajili ya ujauzito na ndoa za utotoni ambazo ikiwa kiasi kikubwa huathiri ndoto zao kielimu, kiuchumi na kisiasa. Vile vile idadi kubwa ya watoto wa kike wamekuwa wakimaliza elimu ya msingi lakini hupoteza nafasi ya kujiendeleza kielimu hata pale wanapokuwa wamechaguliwa kujiunga na sekondari, nayo imekuwa ikiongezeka pia. Pia kushuhudia kuongezeka kwa vitendo vya kikatili vya kingono kama ubakaji na ulawiti kwa watoto wa kike. Na cha kusikitisha zaidi, vitendo hivyo vimekuwa vikifanywa na ndugu wa karibu sana wa watoto hawa, wakiwemo wazazi, walezi, majirani na hata walimu huko mashuleni. Matukio haya yamekuwa hayaripotiwi kwenye vyombo vya sheria, kwani mengi huzungumzwa kifamilia na kuacha watuhumiwa wakiendelea na maisha yao. Je, mimi na wewe tukae kimya na kuendelea kulitazama hili? Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, pia tumekuwa tukikumbana na changamoto mbalimbali katika kuendesha kampeni hii. Changamoto hizo tumekuwa tukikumbana nazo ni pamoja na ukosefu wa ufadhili. Mpaka sasa hatujapata mfadhili yeyote, na hivyo kulazimika kuomba michango kwa mabalozi wenzetu ili kufanikisha shughuli yetu. Vitendea kazi navyo vimekuwa changamoto kubwa, hasa vifaa vya stationery ambavyo vinarahisisha shughuli zetu. Usafiri nao umekuwa changamoto na kuwalazimu viongozi wetu kutumia gharama zao wenyewe kwa shughuli za kiofisi. Changamoto nyingine ni kukosa mawasiliano na taasisi mbalimbali zinazofanya shughuli zinazofanana na pia kukosekana kwa utayari wa moja kwa moja kutoka kwa wadau mbalimbali. Mwisho wa risala, naomba kuwasilisha.